Mume mpya wa Mama Dangote pia.
Ah, mume.
Mume.
Ah, Mama Dangote kaolewa kutoka kwa Anko Shamte kaolewa na mwingine.
Kaolewa. Na mwingine.
Mungu ambariki kwa kweli. Unaona sasa wanawake watu wazima ndio wanaolewa. Mi nilisema wanawake watu wazima watamu ndio wanaoolewa, watoto wadogo hawaolewi siku hizi.
Usiniambie.
Lakini huyo baba asije kuwa kuna kitu kafata pale.
Eh?
Hapana.
Ah, wanasema yuko vizuri lakini.
Huyo baba yuko vizuri.
Kiuchumi Anaishi Uingereza huko.
Baba anaishi UK. Anaku.
Eh? Sio Mswahili. Si ndio?
Kwa taarifa tulizopewa.
Kwa taarifa za ndani.
Baba yuko Ulaya Ulaya.
Anaishi wapi?
UK.
Wanaume wa UK wabahili.
Ah.
Akikupa ile paundi yake moja tu, shukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, wewe.
Wabahili wengi wabahili kwa sababu wanafanya kazi kwa shida. Alafu nchi ile wamewekewa kila kitu budget. Kila kitu budget. Kwa hiyo wanajibajetia, hata wakija ana dawa ya mswaki, ana sabuni, anahesabu, anaandika.
Acha.
Nakwenda na dawa wewe, nimekwenda na dawa ya mswaki moja.
Wanaume wa Kitanzania wanaoishi UK.
Ndio, si washakuwa wa UK, wa UK, mimi nasema hivyo.
Wewe.
Wabahili ya ajabu ya Rahmani.
Kweli eh?
Wanaume wa Marekani sio wabahili kama wa UK. Wa UK? Awe.
Balaa.
Kule msoto hivyo.
Eh?
Kazi ngumu ndio. Kubeba maboksi nini kule, kazi ngumu ngumu. Sana.
Balaa zito.
Usikute baba watu kazifanya kazi ngumu, mstaafu sasa.
Acha.
Mstaafu utakuwa.
Balaa zito hili.
Wewe ndo anazitumia.
Tumalizie la mwisho mama. Mtoto wako mzuri Wema Sepetu baada ya kuhangaikia kupata mtoto, amepata mtoto na ameandaa shughuli yake kwa maana ya 40, lakini watu ambao kidogo kimewashtua watu ni viingilio, kwa maana ya kuweka viingilio kwenye shughuli ya 40 yake.
Ndiyo.
Viingilio mpaka inataja mpaka milioni 2, milioni 5.
Toba.
Watu wakasema sasa kama si kama kumfanyia biashara sa mtoto hiyo. Wanaosema vile watakuwa wako sahihi au ni nini hasa?
Ah, hawajakosea wanaosema vile kama kumuuza mtoto. Kila mmoja unajua ana opinion zake za kuzisema. Hata mimi kwa upande wangu nitaliona hilo. Kwa sababu gani? Umekaa miaka yote hujapata mtoto. Mtoto ni baraka, unajua. Alitakiwa pale awaalike ndugu jamaa na marafiki zake wa karibu tu, lakini sio kwa viingilio, kwa sababu huwezi kujua wanaokuja hapo kina nani. Sasa watu washatoa viingilio vyao, utawazuia kumsogelea mtoto? Kila mmoja anakuja, pengine mtu kaja na mijanaba yake huko, anamsogelea mtoto, anataka hata amguse hata kidole, hebu niambie.
Kweli.
Mtoto ni kitu cha kutunzwa.
Eh.
Mi nimepata mjukuu huyu wa nne sasa hivi, wa tano.
Aha.
Mbona siwezi kufanya yani kitu ambacho mpaka watu wakamuona wakaanza kumshikashika, yani hivyo vitu hakuna. Mtoto kwanza anatakiwa kulindwa jamani.
Eh. Kabisa.
Ndiyo mtoto alindwe. Kwa sababu gani? Ye kachelewa kupata mtoto maskini.
Ndio.
Kwa hiyo hapa alipokuja kupatia angekuwa sasa hivi mwingi wa dua kwa mtoto wake.
Ah.
Mwingi wa dua ingekuwa hivyo, wala singempeleka huko kwenye sijui Superdome ze super nini super nini.
Eh. Eh, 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 eh.
Ah, kwa viingilio we kama kwa watu wanaenda kuingia kwenye tarabu, hapana.
Eh. Ah, sisi ndo ah.
Alafu pale mtoto watu wanatakiwa waende wenye heshima na adabu, wataenda ambao hata hawafai. Na pengine mtu kashapiga tungi lake ndo anakwenda kumuona mtoto na mapicha picha, wengine picha za kumhasidi mtoto. Mwenyezi Mungu asimuoneshe jicho baya mtoto wa watu.
Kabisa.
Mimi kwa upande wangu, yani kwa upande wangu navyoona mimi, asingefanya hivyo.
Ah. Sema angefanyaje?
Asingefanya hivyo. Na hata ile watu kila siku kunadhani alijua wa kwenda kila siku kumuona mtoto, kila siku kwenda kumuona mtoto, walijua kuwa kuna kitu fulani haiwezekani. Angemwacha tu mtoto mpaka akakuwa kubwa, labda pale kwenye birthday ndo angesema birthday yake mtoto, kwa hiyo mnaweza kuja kwenye birthday, lakini siku 40 bado mtoto, bado bado kabisa.
Eh. Wema kwenye hili kachemsha.
Hapo mwanangu kachemsha, hata mimi siwe mnafiki, ni kweli.
Eh. Hili kachemsha.
Kachemsha kwa kweli.
Akanseli sasa.
Ndo kashafanya tena, aridhisha, anawaka, anateketea, anafurahisha umati.
Eh. Wewe unaweza kulipia milioni 5 kuenda kwenye shughuli ya 40.
No way, no way, hakuna.
Eh? Eh? Si ndio upendo?
Aka upendo wangu mimi uko kwenye moyo wangu, na hata kama ushosti, yani upendo Kwa mtoto mtu mzima sawa, lakini upendo kwa mtoto, wewe kwenye moyo wako unafanya dua, unamwombea dua sana sana.
Ushosti.
Na mimi yule mtoto namwombea dua sana, aishi miaka mingi aje kufurahi na mama yake.
Ila kuna watu wanasema kama tu kwenye 40 watu wanatoa milioni 5. Ikiwa harusi itakuwaje?
Ah, unajua wabongo tunasema sema mimi sina. Unasema Tanzania haina pesa Tanzania, lakini nyumba ya jirani mwenzako anajenga ghorofa 10, wewe unalia na njaa. Mi nasema sina kodi, sina pesa, lakini majirani wanazo. Kwa hiyo sema mimi sina. Usiwasemee watu wote kuwa hawana.
Nilitegemea mama nitakuona kwa malijendi, sikukuona mama.
Ah, mie sio. Mimi niseme ukweli, kile kitu kimefanyika cha malegend, sijui cha malegend imefanyika, lakini mimi sio mtu wa mambo hayo.
Miaka 30 ya Bongo Flava
Sio mtu huyo. Watu wakiniona watahisi kama mimi ni mtu kama wale, lakini unakuta mijitu mizima imeenda, mimama mijitu mizima imeenda kwenye huo ulegend kwani unaenda unavaa suruali, unaonesha makalio, unacheza na mwanao yuko pembeni, unabambiwa bambiwa. Kwa kweli hapana. Ustaarabu huo mimi sina.
Hiyo hapana.
Ah, mimi sina, siwezi Sina nguvu hiyo, sina jeuri ya kufanya hivyo.
kabisa.
Wanangu hawa Hisham, Alwi, Nasoro yuko Canada, Muradi, utanipiga wewe.
Hapana.
Hey.
Unajua Mama Love shabiki wa Dudu Baya.
Nikaja mama yeye.
Mimi hapana. Huko mmenipeleka pabaya huko.
Huko Dudu Baya huko.
Ah, hapana.
Ah, mama. Si lijendi msanii.
Hapana, hapana.
Kwa nini mama?
Mkija kusema mimi hapa itakuwa balaa. Sitaki. Sitaki hata kumsemea.
Sikawakanya jukwani.
Mwache. Kafanya nini?
Sikawakanya watu majukwani pale, watu tabia mbaya.
Mimi huwa sitaki kumsemea, mwacheni tu. Watu watasema anamuogopa, simuogopi chochote kwani yeye Mungu. Lakini sitaki kumsemea.
Lakini Mama Love, samahani hapo hapo.
Sitaki kumpa airtime.
Watu wanasema kwamba ambao wamemuelewa sana Dudu Baya kwenye maongezi yake ni kwamba yeye kampeni yake ni kwamba atahakikisha anakemea, yaani kwamba vijana sasa hivi, vizazi vya sasa hivi
Hivyo kwa hilo mimi nampongeza kwa kukemea watu wa Marinda. Hilo na hilo 100 kwa 100. Mimi pia siwapendi. Kwa sababu gani? Sisi watoto wetu wa kiume tunategemea wawe wanaume, mashababi, wazae, walete wajukuu. Leo wao si ndio wataenda kupandikizwa mimba wao wakazaa? Au watoto wa kike, mwanamke na mwanamke kweli mnasuguana? Kweli vinyonyo. Hapana, kwa kweli hata hapana.
Kwenye hilo Dudu Baya umeungana naye.
Hilo nimeungana naye.
Dudu Baya kwa sahihi.
Na kukemea hao tena akiwaona wapige kabisa.
Ni kweli sasa kwa maana kwa kauli kwamba wanawake ni kweli wanaharibu sana wanaume sasa hivi siku hizi.
Unajua mpaka wanawake wa sasa hivi wao wamekuwa ndio washabiki wakubwa wa hao watu. Wanawapenda, shughuli zao lazima wawepo hata mmoja, lazima. Lazima, sijui kwa nini. We utazaa, utakuwa na watoto wako wa kiume waje kuwa hivyo kweli, utafurahi? Hebu nyie semeni hapa, mngekuwa mnakuja nyie mashows Tito, ingekuwa saizi tunagongeana 5 mimi na nyie kweli? Sio haki kusema kweli, hata dini zetu hazikubali vitu hivyo. Yaani kusema kweli hapana. Vile vitu vibaya sana vinaumiza, viangalie tu kwa mwenzio, utacheka, utamuona ndo kama shoga yako, mtapeana umbea, lakini mwisho wa siku hata wewe roho inakutafuna, unajiuliza, je, angekuwa mwanangu ningefurahia?
Kweli.
Yeye hawezi kufurahia, mamba hawezi kufurahia vitu hivyo.
Kweli.
Hawezi.
Na anasema kwamba wasanii wakubwa na wanaongoza pia kuwabebelea kwenye shughuli zao.
Sio wasanii wakubwa tu, hata kuna mibaba mijitu mizima mengine unakuta ni mume lakini huko anashughulikiwa. Ndio. Wenye magari mazuri hayo, meusi meusi. Oh.
Wengi hamna kitu.
Hamna. Kwanza nguvu za kiume marigie. Wanabakisha nguvu hizo za marinda.
Kwenye ile Dudu Baya apewe tuzo sasa.
Apewe tunzo zake tena.
Kabisa.
Apewe kwa kweli, kwa kukemea hilo. Mimi nampongeza, sio mengine, hilo tu.
Hilo.